Hiyo kwa kweli katika swala la kushindwa kwa marjini kubwa katika uchaguzi ambao haukuwa huru na haki wa mazingira haya, ilikuwa ni military parade ile, haikuwa uchaguzi. Na hisia kwamba pengine tunashindwa kwa majinio kwa ajili ya mwenyekiti. Mwenyekiti alikwenda kupiga kura Ukonga au mwenyekiti alikwenda kupiga kura Monduli? Kwa hiyo eti wameshindwa sana Monduli, kura zimeibiwa sana Monduli kwa ajili ya mwenyekiti. Well, kila mmoja ana uhuru wa opinion. Nipende kuheshimu opinion yako. Msuya anazungumza uamuzi huu wa kuto kushiriki chaguzi, tutarahisisha watu kwenda Chama cha Mapinduzi. Ni hivi, watu kuhamia Chama cha Mapinduzi aidha kwa kupenda ama kwa mazingira yanayowakabili, hatuna uwezo wa kuyazuia, hatuna uwezo. Na kila mtu akitoka lazima atafute mnyonge wake, na mimi mnyonge wa sasa hivi ni Mbowe. Kila anayehamia kule lazima anaambia sema Mbowe hivi, Mbowe hivi, Mbowe hivi, Mbowe hivi. Mimi nafikiri labda Mbowe ningekuwa wiki, CCM ingeshangilia zaidi kwamba Mbowe aendelee kuwa wiki ili tuendelee sisi kushinda. Hivi kweli kuna siku CCM wanaiombea Chadema iwe imara, Mbowe awe imara na uongozi wa Chadema uwe imara ili CCM ifurahi? Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba wana target zao. Sasa kama wana target wenye vitu wa vyama vya siasa, mimi hawajaweza kunipata katika kona ambayo wanaweza wakanifanya nikapiga magoti. Sitapiga magoti. Lakini kwamba kuna hujuma ya mawakala wa Chadema, hapana. Ili sina, utusaidie pengine ndugu Msuya, labda una taarifa ya ziada ambayo mimi sina. Sisi katika chaguzi zote, wasimamizi wetu wote, hatuna taarifa yoyote kwamba eti kuna mawakala wa Chadema ambao wamefanya hujuma dhidi ya chama na kupeleka kura CCM. Ushahidi uko hapa kwenye makaratasi. Sasa sio issue ya hujuma kwa mawakala wetu. Mawakala wetu hawakuingizwa vituoni, wanatolewa kwa nguvu kwa polisi mpaka saa 7 kura boksi limeshajaa kwenye kura. Wakala hapo wanafanya nini? Labda wakala akawe mpiganaji ngumi na bunduki ndo akaingia kwenye kituo. Kwamba Mbowe ni center accusation. Swali lako la mwisho. Hii kazi sio kazi nyepesi mnavyofikiria. Ni kazi ya ujasiri. Wala mtu asifikirie kwamba kuna faida kuwa mwenyekiti wa Chadema. Hii ni kazi, huu ni utume. Hii ni kazi yenye msalaba kweli kweli, ambayo sio kila mmoja anaweza akaibeba. Mimi mwenye mamlaka ambayo nimepewa mamlaka yangu na wanachama wangu wa chama. Wakinitaka Mbowe ondoka kesho, naondoka tena jana na nitashangilia kabisa na sherehe. Lakini kuambiwa na watu walioko CCM kwamba Mbowe ondoka, Mbowe ondoka, Mbowe ondoka, siondoki. Asanteni kwa kunisikiliza.